Ni mwezi uliopita tarehe 20 ilielezwa kuwa kupitia 11/11 tour msanii Chris Brown, msanii huyu alifanya fujo kwa kuhusika kuwapiga watu wanne kwenye backstage ambao walidai kupigwa vibaya sana na msanii huyo pamoja na genge lake na kupelekea kujeruhiwa vibaya sana. So katika shtaka husika ambao waliweza kulifungua mahakamani huko nchini Marekani, walidai fidia kiasi cha fedha dola milioni 50 kutoka kwa msanii huyo. Na sio hivyo tu, mmoja ya walinzi ambao waliweza kuhusu katika venue husika baada ya msanii Chris Brown kufanya performance na kisha kutajwa ama kudaiwa fujo hizo kuweza kutokea naye kuingilia kati kwa ajili ya kuzuia vurugu hizo. Yeye alidai pia aliweza kujumuishwa kwa watu ambao waliweza kupigwa na kuumizwa vibaya sana. So yeye akadai fidia kiasi cha fedha dola milioni 15. Sasa mwanasheria wa msanii wa Chris Brown ambaye amefahamika kwa jina la Lev McCarthy ameweza kufunguka kupitia TMZ Hip Hop kwa kudai anaamini matukio kama haya hasa kwa mteja wake kuhusishwa katika kesi mbalimbali za fujo na hata kuwapiga watu zinatengenezwa kwa ajili ya watu hao kuweza kujinufaisha kwa kujipatia fedha kutokea kwa msanii huyo. Ameeleza iliwezekanaje katika tukio husika ambalo lilichukua nafasi baada ya muda mfupi tu watu ambao waliweza kufungua shtaka husika kuchapisha takriban kurasa 50 za shtaka hili husika, na waliwezaje kutoka katika venue husika baada ya kupigwa tena salama bila kupata msaada wowote wa matibabu kama ni kweli walipigwa na hata kuumizwa vibaya. Katika maelezo yake amesema anaamini kuna video ambayo ilichukuliwa kama sehemu ya ushahidi na ikitoka basi hii itakuwa ni sehemu mojawapo ya kumdefend mteja wake ni Chris Brown, licha kuwa mpaka sasa hakuna video yoyote ambayo imekwisha kuachiwa. Na kwenye official statement ambayo amekwisha kuiachia ameweka wazi kuwa watu hawa wanne ni kama walifanya njama kwa ajili ya kumprovoke msanii Chris Brown kuweza kuwafanyia fujo. Inawezekanaje? Huu ni msanii ambaye kazi yake ilikuwa ni kutumbuiza na kisha kurejea backstage. Kwa nini waliweza kumfuata? Ni kama walifanya swala hili kwa makusudi, yani kumfuata Chris Brown na kisha kumchokoza yote yote tu, kwa sababu ana temper ya juu, basi waliamini atareact na kufanya swala lolote ambalo wao wangechukua hatua za kisheria kwa ajili ya kuweza kujinufaisha kwa baadaye, na hiki ndicho ambacho wameweza kufanikiwa kwa sasa. Mwanasheria huyu katika statement amesema hivi: hata kama ni wewe upo katika mazingira yako unajidai, then kuna mtu anakuja kukuingilia uhuru ama kukufanyia swala lolote, je, ungemwacha ama ungeweza kuchukua hatua yoyote? Mwisho akamaliza kwa kusema mteja wake ama Chris Brown hakuhusika kwa ugomvi wowote, kuchukua hatua yoyote kwa kumpiga mtu na hata kumuumiza. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi hii. Hapa ni SnS Management.